Leo tulikuwa tunazindua na kutoa taarifa ya uwepo wa maonyesho ya kimataifa ya wazalishaji ya Tanzania ambayo yanafanywa kwa mashirikiano baina ya Shirikisho la Viwanda Tanzania na Shirika la Biashara Tanzania TanTrade, ambao tunategemea yataanza kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu tarehe 4 mpaka tarehe 6 Oktoba, ambapo baada ya maonyesho hayo kukamilika kutakuwa na lile shindano la mzalishaji bora wa mwaka, Presidential Manufacturer of the Year Award ya CTI. Kwa hiyo leo kilichokuwa kinafanyika ni kuzindua uwepo wa maonyesho hayo ya kimataifa pamoja na logo itakayokuwa inatumika kwa maonyesho hayo kwa mwaka huu 2023.
Ni nafasi kubwa ya mtu kuonyesha kile ambacho anazalisha ili uweze kuuza. Usipojitangaza ni vigumu zaidi, ni vigumu sana kwa kusema kweli mtu kujua nini unafanya hivi kwamba aweze kununua mali yako. Lakini pia watafaidika kwa kuona wengine wanavyofanya, teknolojia nyingine. Watafaidika pia kwa kuona mfano kuna viwanda ambao vitakuja kuelezea kuhusu bidhaa ambazo zinatumika kuzalisha kwa ubora zaidi. Kwa hiyo watafaidika kwa maana ya uzalishaji, kuboresha uzalishaji, kwa maana ya mauzo na kujifunza wenzao wanafanya nini na teknolojia pia.
Kupitia jukwaa hili tutaweza kukutana na wawekezaji ambao tayari wanafanya biashara zao mbalimbali au ambao watakuwa wanakuja kufanya maonyesho kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo kwetu sisi wao ni wawekezaji tarajiwa. Kwa hiyo tutaweza kupata fursa ya kuzungumza nao na kuwaonyesha maeneo mbalimbali ambayo wanaweza kufanya uwekezaji wao nchini. Lakini zaidi ya hayo, kama mnavyofahamu, kituo cha uwekezaji pia kinatoa huduma kwa wawekezaji hao kuweza kupata vibali na leseni mbalimbali. Na hivi karibuni tumeshaanza kuandikia wawekezaji, yani wale wanaopata leseni na vibali kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa wawekezaji wale kupata taarifa za uwekezaji, fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, lakini pia namna ya kupata usaidizi wa kuweza kuanzisha miradi yao ya uwekezaji nchini.